Hivi mume wangu, lile jina uliomuita yule dada, kwani unamfahamu?
Sasa mimi namfahamu vipi wakati wewe ndio mara ya kwanza unanitambulisha pale? Mimi namfahamu vipi mke wangu?
Sasa ilikuwaje mpaka ukamuita Mama Matiko?
Unajua nini mke wangu? Pale kazini napofanya kazi kuna dada mmoja hivi, ni dada wa kazi. Yule dada nimezoeana naye sana, anaitwa Mama Matiko. Sasa wakati pale dada unamwambia akaoge, anasema eti ana jasho la kunatanata. Nikashout, nikamwambia we Mama Matiko, lakini hakuna chochote mke wangu, tu kuwa na amani, sawa?
Wewe vipi, mbona milango usiku
Samahani Martha, hivi moja jumlisha moja ni ngapi?
hivi? Mkuru, wewe una akili kweli? Yaani kunigongea mlango saa hizi usiku wa manane, wewe unakuja kuniuliza moja jumlisha moja eh? Nenda kalale, nitakujibu kesho, sawa? Wewe nini tena?
Samahani tena Martha, hivi 0 toa 0 ni ngapi?
Jamani mihoi, nenda kapumzike, sawa? Au maswali yako yote tutaulizana kesho na nitakujibu kesho, sawa? Umenielewa?
So. Ehe, afu ndo ulikuwa mlengwa. Hivi wewe Baba Matiko, uliniacha kijijini ukajua kwamba nakuja kutafuta maisha. Umekuja huku umeoa, alafu mimi ninakuja hapa kupigwa na baridi. Ninalala humu ndani na wakati kuna kimvua kinanyesha ninajikunja kama baisikeli. Kwa hiyo naomba uchague moja, unipe siku ya kuja kulala na kwangu au nimwambie mke wako. Na kama hutaki kumwambia, makaratasi ya ndoa ninayo, na kama nikiona hiyo haitoshi, nitampa namba za batri ampigie simu ili amwambie kwamba wewe ni mume wangu halali.
Sikiliza, hivi wakati unaongea maneno hujui kama humu ndani kuna mtu? Wewe mbona akili yako inakuwa kama iko sawa Mama Matiko? Anyway, sikiza nikwambie kitu kimoja, sawa? Yanaongeleka hivyo, mbona vitu vya kawaida hivyo vinaongeleka, tunaelewa vizuri, hivyo vinaongeleka. Kikubwa si hutaki kulala peke yako kama baskeli, haina shida.
Ndio.
Mimi najua nitafanyaje, nita.
Dada, dada,
Abe.
njoo. Vipi?
Poa.
Hai, nimekuita hapa. Jana usiku ulikuwa unagonga mlango kila mara, sawa?
Ndio.
Ukasema kuna maswali yako uliniuliza, nikakwambia nitakujibu leo. Sasa basi, naomba tuanze na maswali mimi nataka kukuuliza wewe, na naomba unijibu vizuri sana na kwa umakini zaidi. Nadhani tumeelewana.
Ndio.
Hivyo una mtoto?
Hapana, sina mtoto.
Oho, hauna mtoto.
Ndio.
Basi sawa, mimi swali langu ni hilo. Unaweza kuniuliza swali ulokuwa unaniuliza jana.
Nilikuuliza swali la kwanza, moja jumlisha moja ni ngapi? Na la pili, sifuri toa sifuri ni ngapi?
Moja jumlisha moja ni mbili na sifuri toa moja ni sifuri. Una lingine?
Hapana.
Haya, kaendelea na kazi zako.
Ah, bwana, karibu sana ndugu yangu.
Ndio.
Ehe.
Asante sana.
Hapa ndo nyumbani. Sawa. Hapa ndo nyumbani bwana ndugu yangu.
Ndio.
Ah, dada.
Ale.
Choma mara moja. Babana nyumbani sina familia kubwa. Mimi naishi na mke wangu na dada wa kazi kama alivyokuelekeza.
Shikamoo.
Nashukuru.
Karibu mgeni, nikuletee nini?
Kuna nini?
Kuna maji na soda.
Lete tu maji.
Sasa ndugu yangu, mimi naingia ndani mara moja na kuja.
Ndio. Hamna shida.
Au vipi?
Hamna shida.
Kuwa huru bana.
Ah, usijali.
Eh.